Hoteli ya Le Masen inaongeza nakshi katika uzuri wa eneo la Paje lililopo kusini mashariki mwa Unguja. Hii ni siku nyingine tena. Safari Tanzania, bado tupo na Faraja Nyalandu. Aliwahi kuwa Miss Tanzania, lakini kwa sasa anajishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii hususan elimu kupitia Shule Direct.
Kama unanikumbusha shule hivi leo, mavazi yako leo.
Leo nimevaa kiwanafunzi.
Mm. Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe hii kaptula niliona mwanangu huwa anavaa kaptula kama hii akienda shule.
Eh, eh.
Haya basi tu nimeamua leo nitoke kitofauti.
Kuna msimu fulani unatokaga kwa wale watu ambao wana tabia mbaya ya kuwapenda wanafunzi. Unajua miaka 30.
Wewe.
Ndio sasa huo msemo ndo nataka nikwambie. Huo msemo unasema hivi, kama unampenda mwanafunzi, mvalishe mkeo uniform.
Ah. Hiyo sijawahi, hiyo umeitunga.
Vipi? Unajua ipo ipo ipo.
Hapana, sijawahi kuisikia. Ah, lakini ka kitu fulani amazing.
Sana nimependeza sana sana sana.
Ka kitu fulani kazuri.
Alafu na ulivyo umependeza kusema kweli.
Asante. Asante.
Tupo wapi?
Asante.
Tupo wapi? Naweka na nesa nesa na najiachia hivi.
Tupo bwana, unapata upepo wa baharini.
Na umbo pia linaruhusu kukaa hapa pia.
Of course.
Eh,
Mimi nikikaa hapo linadondoka. Tuko Zanzibar, bado tuko Zanzibar.
bado tuko Zanzibar. Mm.
Lakini Zanzibar ni sehemu, kisiwa fulani kina maajabu sana.
Eh, yeah.
Kuna, yani ni kisiwa kina sura nyingi tofauti.
Mm, mm,
Kwa hiyo wenyewe wanasema huku ni shamba.
mm, shamba.
Shamba.
Mm,
Mimi nilivyoambiwa shamba nikajua yani nitakuta mashamba kweli yani yanayo.
bushi. Yeah, yeah. Mm.
Kumbe shamba huku ni sehemu ambazo ziko remote kidogo, mbali kidogo na Stone Town.
Ah, yeah.
Mazingira mazuri, lakini pia huku zile resort kubwa ambazo zinahitaji nafasi ndio ziko huku sasa.
Mm, mm,
Kwangu mimi binafsi nimependa.
mm. Yeah.
Penda sana.
Sasa hii hoteli nimeikubali sana. Bonge hoteli yani.
Acha kabisa.
Mimi sikuwahi kutegemea kama unajua nilikuwa nipo darajani, nilikuwa darajani pale Souk, alafu na maeneo mengine Stone Town. Wanasema wanaenda shamba wale. Sasa tunafika huku tunakuta bonge la hoteli namna hii.
Yani huku watu wamewekeza. Nimeona hapa hii hotel inaitwa Le Mesen.
Mm.
Nimeona hapa ndo patamfaa sasa.
Mm. Wow.
Hapa kwa alivyo anapenda vitu vya urembo, vitu vizuri vizuri, soft life.
Mm.
Tunaita soft life.
Unamsemea, ngoja aje aseme mwenyewe. Mimi nataka kuna vitu atusaidie, tuna connect vipi utalii. Mimi ndo swali langu lote nitakuwa nauliza leo.
Tumuulize huyu hapa.
Ah, hey, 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 hey.
Karibu.
Poa, mambo vipi?
Safi.
Mambo.
Hey.
Ngoja mwanze kwanza.
Oh, ladies
Wait, wait, wait.
Ngoja mwanze.
first.
Ladies.
Ladies first. Eh.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Good
How are
Vipi?
morning.
Fresh.
you? Good.
Ah, fresh.
Safi kabisa.
Mm.
Karibu.
Mata.
Ah, Zuri atakaye.
Ah, naona hapo ndio nilikwambia Faraja anajua sana.
Anajua sana.
Maliza kuruhusu atakaye.
Atakaye aje.
Ah, tofauti na Tanga.
Atakaye aje.
Tanga ukienda leo wewe jirani.
Eh, kabisa. Mimi sasa hapa si jirani ya Tanga. Mm.
Vipi lakini?
Karibu.
Safi kabisa.
Fresh malala vizuri.
Yes.
Bonge hotel.
Namshukuru Mungu. Kuzuri, nahitaji kulala vizuri.
Ah.
Yes, very nice.
Very nice.
Yeah, so mchezo.
Alikuwa ananiuliza Anuari maswali.
Alikuwa anakusemea kwanza. Ngoja nimsemee.
Aha.
Hapana,
Yaani
Uh-huh.
nilimwambia ngoja ajibu maswali, wewe mchonganishi kweli kweli.
alikuwa anakusemea. Faraja anapenda vitu vizuri. Kwa mimi nimwambia Faraja, mimi najua anajua sana industry ya utalii. Lakini akaanza Faraja anapenda vitu vizuri, ndio maana soft life.
Napenda soft life.
Soft.
Hata mimi napenda soft life.
Kila mtu anapenda soft life.
Yeah. Kila mtu mimi napenda hard life.
Lakini huyu anaonekana anapenda hustle life. Hapana. Hamna mtu apendi soft life wewe.
Amna, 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 amna.
Hata mimi sugar.
Ah, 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 ah.
Hamnaga hiyo. Mbona mimi chupe napenda soft life?
Wanachukua balance balance kidogo, hard life afu naenda sasa kwenye soft life afu narudi kwenye hard life.
Balance. The soft life.
Yes.
Ah. Haya, tuambie sasa.
Karibu sana.
Asante.
Tuenda wapi leo kwanza?
Leo tunaenda kwenye Spice Tour.
Mm.
Mm.
Spice Tour unasemaje Kiswahili?
Spice Tour ni safari ya kwenda kwenye, unajua niko na Mswahili hapa mwenyewe wa Tanga.
Nasubiri, nimekaa hapa, yani nimekaa hapa nimekaa
Asubiri. Sasa mimi niongee. Lakini safari ile Spice Tour ni safari ya kwenda kwenye
viungo.
viungo. Viungo. Nilikuwa natafuta hilo neno.
Nimesahau hata pilau inapikwa na nini?
Tuna
Viungo, mambo mazuri mazuri eh?
Viungo, karafuu nini.
Tukasikia marashi ehe. Viungo vimekuwa ni sehemu muhimu sio tu katika uchumi wa Zanzibar, hata katika maisha.
Mm. Yeah.
Unajua viungo vinatambulisha tu wa pwani, vinatambulisha Wazanzibari.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nafurahi tunaenda kwenye Spice Tour, niko excited.
Yeah. Yeah. Mm. Kwa sababu hata kwenye historia mimi nilivyosoma pia Sultani naye alipofika hapa akaona mbona karafuu inakubali, akaamua kukaa hapa hapa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo viungo kama anavyosema Faraja, historia pia.
Mimi naamini sana kwamba elimu ni msingi mzuri katika maisha ya binadamu yoyote. Elimu inamsaidia mtu kujitambua, elimu inamsaidia mtu kuweza kukabiliana na changamoto zake, elimu inamsaidia mtu kuweza kutumia mazingira yake ipasavyo, yani Tumeongea hapa kuhusu spices kwamba mtu sasa anajua kwamba nikilima spices hapa, lakini ule ufahamu kwanza kwamba hichi ni kiungo, nikilime nipate pesa.
Yeah. Yeah. Ni elimu. Yeah. Utauza wapi?
Yes, kwa hiyo inakusaidia kukabili pia changamoto zako kwa kuweza kumudu mazingira yako.
Let's start our day.
Na unajua kusema kweli siku yetu itakuwa nzuri sana sababu nakuwa na
Itakuwa nzuri sana.
Niko so excited.
Faraja na vitu vingi sana yani.
Naomba nikupe fun fact moja ya Faraja mimi ninayoijua ambayo watu wengi
Eh, eh,
Anaanza kucheka.
hawaijui.
eh, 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 eh.
Fun fact. Unamuona hivi very charming, very smart, lakini hamna mtu ambaye yuko spiritual
Ah,
Oh.
kama Faraja.
ah. Kama mimi
Ah. Bwana tucheze.
Thank you.
Tucheze.
Tunaelekea kijiji cha Dole kwenye shamba la viungo. Faraja ana shauku kuona viungo hivyo namna vinavyolimwa hadi kutumika kutengeneza bidhaa mbalimbali. Hii ni mara ya kwanza kwangu na Nakaya kutembelea shamba hili la viungo. Aliyeshika usukani wa gari hili ni yule yule.
Mimi naitwa Khalifa, natokea Santua kwa niaba ya Santua. Leo nimekuja kukuchukua na tunaenda kutembelea mashamba ya spice. Nikizungumzia spice na kusudia viungo mbalimbali. Tunaenda kusoma tunalimaje, tunapandaje, tunavunaje, kwa muda gani tunaweza kuvuna na aina gani za hizo viungo.
Hivi kungumanga. Hii kungumanga mimi nafahamu kungu kama watu wanasemaga sijui inalewesha au ina watu wana macho sijui nini. Hii kungumanga ushanielewa?
Haya.
Hii kungumanga ikoje? Yaani nini?
Kungumanga ni miongoni mwa
Yaani naogopa si na kaya akatumia akabidi avae miwani wakati wote.
Haya, sawa. Lakini matumizi yake hayaleweshi. Hayaleweshi isipokuwa ina matumizi mengi pia. Miongoni mwa hayo especially wanawake wanachukua hiyo kungumanga wanavunja ndani huko, inapatikana kitu kama kokwa. Kwa hiyo ukisaga utapata viunga unga fulani. Sasa hivi viunga kwa wanawake especially ambao wako katika wedding, katika harusi ama wanaenda kwenye sherehe, ni kama vile ni kama kitu kitakufanya ukitumia kutia kwenye uji ama kwenye chai ama kwenye juice, macho yako yatakuwa kama yako dizzy kidogo hivi. Kwa hiyo hata ile ni shy kidogo utatoa. Tuseme haya, hauta feel shy kidogo. Kwa hiyo utakuwa unachangamka na utakuwa, lakini macho yako yakiwa yako rojo rojo ile.
Sasa
Kwa hiyo kwa biharusi yatampendezesha mume. Kila kitu kitampendezesha.
Macho yanakuwa rojo rojo.
Kwa biharusi. Lakini na kwa watu wengine wanaitumia hizo wakienda kwenye masherehe, anataka kucheza ngoma lakini anajisikia aibu. Kwa hiyo akifanya hivyo, lakini hautalewa kama vile ambavyo tunaamini kwamba unalewa kabisa. Hapana.
Una vibe.
Una vibe. Hapo ndio Tangawizi Spice Farm. Hapa ndo tunaingia. Ile ndo shamba la tangawizi. Aha.
Kwa ni tangawizi tu huko au jina tu?
Tangawizi ni kama jina.
Bwana, tumefika. Tumefika jamani. Mambo vipi?
Safi kaka, habari?
Fresh. Kama kawaida.
Safi, karibu sana. Karibu sana.
Bwana na warembo hawa.
Ah, una warembo leo eh? Karibuni sana.
Wote.
Habari dada? Hello. Safi mzima, do you mind shake?
Mambo zima, Faraja.
Ah, yeah. Karibu sana, naitwa Salim.
Asante Salim.
Yes, karibuni Tangawizi Spice Farm.
Salim Choyo.
Salim Choyo, lakini sio mchoyo bro.
Salim Choyo.
Tunaenda sasa kuanza tour yetu. So ukifika Tangawizi Spice Farm lazima ukutane na hili bango ambalo lenyewe linatuonesha kwamba tuko Tangawizi Spice Farm. Ipo Dole. Dole ni kijiji ambacho kinapatikana Zanzibar, ukanda huu.
Dole, eh?
Kijiji ni Dole, shamba letu ni Tangawizi Spice Farm. So simplest tour yetu inaanza hapa. Msichoke, nitakuwa nawauliza maswali machache kidogo kuhusiana na hiyo mimea ambayo tutakuwa tunaiona hapo pembeni.
Sawa.
So kama huo hapo, what is that please?
Aloe vera.
Aloe vera.
Aloe vera.
Natumia kwa ajili ya nini aloe vera?
Ngozi,
Ngozi, skin care, sawa.
Weight loss pia.
Thank you very much.
Ah, aloe vera.
Weight loss.
Apart from using aloe vera for the skin care or skin purposes, unaweza ukatumia aloe vera ni kama dawa ukiwa na tatizo la tumbo au ukiwa na dehydration problem. Yani ukiwa na issue ya mambo ya tumbo, abdominal cases, kuna watu digestion haifanyi kazi vizuri, pia una tatizo la kuumauma na tumbo au baada ya kula chakula umepata madhara. So unavyotakiwa kufanya ni kuchukua aloe vera, then unaikatakata in small pieces, then unachanganya na maji, una blend. Ukisha blend, ina maana nutrition ni nyingi kuliko ukitumia ile liquid peke yake ndani. So lazima ui blend na hayo majani yake pembeni, then unakunywa. Lakini pia baadaye kuna part nyingine ambayo tutaiona, kuna numbers of cosmetics zinatengenezwa hapa shambani. So kuna sabuni, creams ambazo baadhi yake zimetengenezwa na aloe vera.
Ah, hapa hapa shambani.
Hapa hapa. Historia hili shamba, kawaida Zanzibar ilivyopita kwenye mapinduzi, serikali yenyewe iliamua kugawa baadhi ya vipande vya ardhi kwa wazawa. Kwa hiyo kila familia ilipata kama hekari 3. So mwanzoni wenyewe walilitengeneza kama shamba kwa ajili ya matumizi yao binafsi, lakini kutokana na uchumi ulivyo kisiwa hiki zaidi ni utalii. So wakaamua kubadilisha mfumo wa agriculture kwa ajili ya profit zao into spice demonstration. Kwa hiyo sasa hivi hili shamba limesetiwa kama maonesho kwa wageni.
Hizi nyumba pia wanakaa watu, si ndio?
Kuna baadhi ya watu wanaishi hapa ambao miongoni mwao ni wafanyakazi pia wa hapa, ambao pia ni wanafamilia.
Ambazo ndio hizo familia.
Tukizungumzia Zanzibar ni kisiwa ambacho chenyewe kina chain kwenye swala la utawala, kwa sababu kabla huyo Mwarabu wa kwanza alikuwa ni Mreno ambaye Vasco da Gama alitumia sea routes kama njia za kupitapita na kutafuta wapi pa kuinvade na kutawala maeneo. Sasa watawala hao wa Kireno walivyokuja Zanzibar, kutokana na mifumo yao walifeli kuliongoza kutawala vizuri hapa. So baada ya hapo akaja Mwarabu. Mwarabu yeye alivyokuja akaimarika vizuri kutokana alikotoka ni Oman, ambayo mazingira na hali ya hewa pia inafanana sahihi kabisa na Zanzibar. Kwa hiyo akaanzisha utawala especially kwenye swala la utumwa, lakini pia akavumbua kilimo. Kilimo alidili na nini? Alidili zaidi na karafuu ambayo tunaita ni cloves. Sasa baada ya kutengeneza karafuu hakuishia hapo, kwa sababu alikuwa na connection kubwa na marafiki wengi kutoka dunia nyingine, nchi nyingine tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo akaona kuna potential kubwa kwenye hichi kisiwa. So baadhi ya watu ambao walikuja kwa lengo la utumwa, kuchukua watumwa hapa kisiwani, pia walikuja na zawadi tofauti tofauti. Baadhi ya zawadi walizozileta ni spices ambazo tunasema ni viungo kama hizo iliki, pilipili manga. Kwa hiyo tukizungumzia historia ya spices hapa Zanzibar, kuna uhusiano mkubwa kati ya sultani na hizi spices kwenye hichi kisiwa. Kwa hiyo isingekuwa sultani, na maana sasa hivi Zanzibar tungekuwa na matunda mengine lakini sio spices. Hapa huu mti ambao tuko nao ambao una matunda kama mnavyoyaona, ni matunda fulani yanaonekana kama passion lakini sio passion. Ndani ya haya matunda yenyewe kuko na ni kama niseme ni nut, ambayo hiyo nut ni moja kati ya spices ambazo tunazitumia leo hii kwenye mapishi mbalimbali ya vyakula vyetu. So sijui kuna yeyote anaweza kuguess na kuniambia ni kitu gani tulichonacho, ni spice gani tulionayo hapa leo?
Itakuwa kungu.
Itakuwa kungu. Hii ni kungumanga kama ulivyosema.
Ah,
Sasa ukizungumzia kungumanga ni Asante sana.
macho yanakuwa rojo rojo.
Nani alikwambia?
Mtaalamu bwana.
So kungumanga ni zao ambalo limetoka Indonesia, ambaye sultani pia aliletewa hapa kama zawadi na akaamua kulipanda na mpaka leo hii tuko nalo Zanzibar. Kwa nini hii watu wameipa jina kama Ladies Spice au spice kwa ajili ya wakina dada au wanawake? Ni kwa sababu hii ina function mbili kwa wanawake. Function ya kwanza kama ulivyong'ang'ania.
Kwa nini haya mambo kuyasema kabla mimi sijala?
Ah, subiri kwanza.
Mbona unitendee haki bwana?
Nilijua ukionja haitakuwa affect kwanza. Sasa kungumanga ni kama ni drugs, ina toxification fact ndani yake. Sasa hii ukiitumia kawaida yake kwanza inaathiri zile sense organ kama vile macho, kama watu wanavyotumia zile marijuana. So tunasema ni natural drugs ambayo haina effect kubwa kama zile, inatambulika kisheria, unaweza ukatumia.
haina shida. Sheria
Sasa jinsi gani ya kufanya hayo mambo yawezekane? Lazima upate kungumanga in powder form. Baada ya kuianika hii, unaisaga, unapata unga, then unatumia kwenye Better utumie kwenye uji au upate hata soda, lakini usitumie kwenye maziwa kwa sababu maziwa yenyewe yanafanya detoxification, inapunguza amount ya chemical zilizopo kwenye chakula.
Sawa.
So unatumia kwenye uji alafu unakunywa. So ukishakunywa, outcome is ndio yale macho yanaanza kulegea.
Okay.
Tunaita romantic eyes, kaka.
Kwa hiyo hapa ni hapa sasa kidogo nakuja kuja pazuri. Kwa hiyo hapa nilipo nani
Haiwezi kwa sababu ni kiwango kidogo sana ulichotumia. At least upate hii half piece, then you grind into powder form, then utie kwa tea cup, then uchanganye.
Kwa hiyo kupanda huu mti kwako.
Ni muhimu kupanda huu mti.
Okay, lakini si hivyo tu, lakini pia inafanya stimulation, inaamshaamsha ndugu zetu wanawake kwenye mambo yetu yale. Kwa hiyo damu inachangamka,
Ah, damu inachangamsha. Kama umepoa unachangamka.
Mambo yapi?
inaku keep high.
Inachangamsha. Yaani unakuwa active.
Umeelewa?
Mambo yapi?
Tumuulize Salim kama kuna miche ya kuondoka nayo.
Mambo yetu. Ndio. Miche itapatikana.
Hivyo.
Miche itapatikana. Tuko na hili zao moja ambalo ni zao tajwa sana kwenye swala la uchumi pia. Kama ukiamua kufanya biashara kupitia hili zao, kidogo maisha yanabadilika kwa haraka sana. Hapa tulichonacho ni vanilla. Hii ndio mimea ya vanilla ambayo yenyewe in nature ni creeper plants ambayo inategemea support ya mti mwingine ili kuweza kukua. Kwa nini tunasema vanilla ni ghali sana kuliko ma spice nyingine na matunda mengine? Ni kwa sababu vanilla yenyewe inataka self pollination ambayo human ni main agent. Sasa tunasema wadudu wamefeli kupollinate hizo vanilla flowers. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima kwanza wakiingia wazitenganishe hizi pati mbili, alafu the same time waunganishe tena. Wakishaunganisha ndo maana yake wameshare grains, hizo pollination zimefanyika vizuri. Sasa wewe kama binadamu ukifanya hivyo maana yake itakuwa successful kwa sababu unajua nini unaenda kufanya. Ndio sababu ambayo vanilla inakuwa bei ghali kuliko mazao mengine. I've got this tree with these fruits as you can see hapa. Nimechanganya kidogo na lugha ya wenzetu.
Yeah.
Sasa haya matunda tunayoyaona ndani yake yako na mbegu ambazo hizo mbegu zikishakuwa processed tunapata chocolate sasa. Hii ndio tunaita cocoa ambayo tulisoma kwenye geography, wengi tumesoma. Sasa Ghana, Ivory Coast na nchi nyingine za magharibi kule Afrika Magharibi ndio wanazalisha sana kakao. Lakini Zanzibar kama tulivyo na potential Mungu alivyotubariki, hatuko nyuma, tuna uwezo pia wa kuzalisha kakao ambao ni cocoa tunaita.
Sasa hivi watu wanashauri kwa afya, sio mambo ya afya siku hizi.
Yes.
Watumie cocoa zaidi kwa watu wengine wanaopenda. Unajua kuna watu watumii kahawa.
Ni kweli.
Sasa nao ni best sana.
Thank you very much.
Au na choi
Ni sahihi, ni sahihi. Kwa sababu unapotumia cocoa seeds lakini sio kwenye chocolate form. Ikiwa yenyewe seeds kama seeds, ile ina function mbili. Function ya kwanza yenyewe ina fat amount. Kwa hiyo ile fat yake ni best than avocado. Avocado yenyewe ina mafuta, tunapata natural oil. Unajua tunda lenyewe linarithisha vitamins kwenye hizo seeds. Kwa hiyo ukitumia unapata profit mbili. Vitamins, lakini pia unaongeza amount of fat ndani yake.
Ina kivuli kizuri pia.
Kivuli kwa sababu ya majani yake, mfumo wa majani yake yenyewe ni kama plastic material.
Yanafunika.
Tofauti na mimea mingine, majani yake ni tofauti.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na ikija wakati wake wengine wanakivuna, wanaweka mkeka, mbegu zote wanazitandika pale.
Wanazianika.
Yaani inapendeza sana.
Ni kweli. Na huu mti ambao tunauona ni mti ambao unaweza ukazungumzia ni mti kama wa kawaida, lakini ni mti ambao ni very useful, ni profitable na ni mti ambao umetokea Sri Lanka. Sultani pia amekuwa balozi wa kuleta huu hapa mti. Leo tunao. Sasa huu mti unaitwa mdalasini au cinnamon.
Ah, nimesikia sana mdalasini.
Sasa
Lakini sio kwenye mti.
Yani alafu cinnamon fresh kabisa.
Yes, so cinnamon ni very useful tree ambayo unaweza ukatumia kila part ya huo mti.
Very nice.
Majani si tunayaona? Unaweza ukafikiria hayana matumizi, lakini yana matumizi muhimu kuliko hata magome. Na magome ndio sehemu ambayo tunatumia kwenye mapishi ya kila leo. Na pia tunatumia mizizi. So kila part ina different smell and different uses. So huu ni kapisi tu kadogo ka mdalasini, mzizi wa mdalasini. Hebu tupate fursa ya kusmell. Harufu yake yenyewe sio kama mdalasini wala sio kama mti wa kawaida, ni kama eucalyptus ambayo wanatumia kutengeneza Vicks.
Majani.
Sasa kawaida Vicks zile tunazozipaka paka tukiwa na mafua na machest inatokana kwenye na mti unaitwa eucalyptus, lakini huu umekuja kufanya substitution ya eucalyptus. Sasa hivi watu wanatengeneza Vicks na pia baadaye tutaiona Vicks ambayo imetengenezwa out of cinnamon root.
Kwa sometimes labda kama mafua yamebana, ukikata mzizi ukiweka hapo unaweza kusaidia.
Unaweza ukafukiza,
Na sio tu hata ukiwa na sinus problem unachukua mizizi ya mdalasini, unachemsha, unajifukiza.
Unaichemsha, Unajifukiza.
Ukishajifukiza Mambo yanakuwa safi.
Bwana, Zanzibar mnatumia vitu natural.
Of course tumebarikiwa.
Kwa uko vizuri bwana Salim. Bwana Salim Cheo uko vizuri.
Afya imesimama. Sio wembamba. Kuna huu mmea ambao tunauona huu. Sisi tumeuona vizuri. Huu mmea ni kama vanilla. Asante. Huu mmea ni kama vanilla, wenyewe unategemea support ya mti mwingine, lakini pia kuna mbegu tunaweza tukaziona pale juu za kijani.
Eh.
Si ndio hizi ambazo nimezipata hapa. Hebu nikupatie kwanza uweze kusmell. Harufu imeleta jibu.
Pepper.
Pilipili manga. Sasa mmea wa pilipili manga ambao ndio huu wenyewe unahitaji support ya mti mwingine. Sasa unachukua miaka 2 mpaka 3 kuanza uzazi wa kwanza, first production. Sasa kwa wale watu tunaoishi kwenye ukanda wa baridi kama vile Kilimanjaro, Njombe, baridi ni kali sana Arusha.
Na Arusha.
So pepper yenyewe inaweza ikastimulate body temperature mwilini mwako. Sasa utafanyaje ili kuzalisha joto zuri la mwili ili kuepukana na ile baridi ulionayo? Lazima uchukue pilipili manga in powder form, then uweke kwa soft drink kama soda, maji lakini yasiwe ya baridi, yawe ya moto. Weka ndani ya dakika 30 mpaka lisali moja, alafu baadaye unaanza kunywa.
Kuna mti mmoja unaitwa fig tree. Yeah, ni fig tree ule ambao unanyonga miti mingine.
Ni miti mingine ya.
Fig tree sijakosea. Sasa mimi kwa nahisi huu sio aina hiyo.
Ni same family but different kind. Na leo hii pia tuna matunda ambayo wengi tumeyazoea kuyaona labda sokoni, lakini natumai wengi tumeyala pia.
Sana.
Haya yanaitwa mafenesi. Kwa Kiingereza tunaita jackfruits. Jackfruits ni matunda ambayo origin yake yametoka Asia pia, mara nyingi ni huko Thailand, Malaysia na Filipino. Lakini pia jackfruits sio kwa kula tu kama tunda pekee, lakini pia unaweza kama ni wewe ni vegan au vegetarian, wale watu ambao hawatumiagi nyama, unaweza ukatumia hiyo substitution kama nyama.
Nyama. Kama mboga. Nyama.
Ah, kakaangu kweli kama virutubisho, sio kama ladha.
Kwa sababu unavyotafuna.
Hapana, ina ladha kama ya nyama ukipika.
Lakini kwa nikitafuna kuna wakati fenesi.
Yaani mimi nimemwelewa kwenye point ya virutubisho. Kweli kaka, unaweza kulinganisha nyama na fenesi?
Protini yake.
Kuja vegan and vegetarian, muulize mtu yoyote Ulaya
Protini yake.
Mimi ndo nimemuelewa kama virutubisho vya fenesi vinafanana na vya nyama.
asiyetumia. Si virutubisho, nasema hivi, sio virutubisho.
Vipengele vingine vyote.
Ngoja, ngoja, nasema ikikomaa vizuri ni protein, ni vitamins hizo.
Ehe. Virutubisho, ehe.
Lakini ikiwa haijakomaa, kwa sababu ile texture yake na ladha, ukipika,
Ni kama nyama.
Kama nyama.
yani ukiipika ni kama nyama, na una uwezo ukapika kwa mfumo wote tofauti.
We.
Yaani hapa bwana unabishana na watu wanaopenda sana nyama.
Sawa.
Mimi nimekuelewa sana.
Wewe jitetee kwa sababu unapenda nyama, lakini kuna wale wasiokula nyama.
Napenda nyama.
Hii unajua hata maua ya mgomba ya ndizi, ndizi kama inaanza kujitengeneza, kuna maua.
Kama nyama.
Sasa yale maua wale wasiokula nyama pia wanapika na ina substitute meat. Tumuulize mzungu yoyote tukikutana naye, alafu tumuulize, je, ulishawahi kusikia kwamba jackfruit ina substitute meat?
Endelea kutafakari.
Endelea kutafakari.
Endelea kutafakari, kajaribu. Na hata mimi nilikuwa siamini, lakini siku moja tumejaribu, tumefanya practical pia.
Faraja anachosijiuliza na tafakari, mbona hakuna mfupa kwenye fenesi?
Swala sio mfupa. Swala tunahitaji, unajua kuna ile tunaita fake meat, kwamba unajidanganya kwamba anakula nyama, lakini yani ni nyama kabisa, lakini
Fake meat. Yaani kisaikolojia.
Hapo mwisho hapo mwisho.
haitokuwa nyama kama
Hapo mwisho sasa ndo sawa.
Hapa kaongea.
fake meat.
Danganya.
Kumbe unajidanganya.
Sasa hii ndio imebeba dhamira na jina la shamba letu.
Safi sana.
Hapa tuko Tangawizi Spice Farm sasa.
Hii ndo brand. Eh?
Hii ndio brandi kubwa.
Brand Tangawizi Spice Farm.
Tangawizi plants ni mizizi ambayo iko chini kawaida. Sasa tangawizi ni chini kama vile tulivyoona binzari.
Tangawizi ndio inakaa chini.
Sasa tangawizi yenyewe iko chini pia.
Chini.
Sasa hii inachukua miezi michache sana, ni 4 mpaka 5, haiwezi kuzidi hapo. So ikishakuwa na majani ya njano au brown au yakikauka, maana yake mizizi imekomaa. Then unaenda kuchimbua, then ukipata mizizi then unaenda kutumia. Matumizi ni chai, matumizi ni kufanya tenderization ya meat, hata kuku. Unaweza ukatumia tangawizi ukiwa na kifua, imekuwa popular.
Yeah.
Tulivyokuwa kwenye issue ya COVID tulitumia sana tangawizi na malimao.
Sana sana sana. Yeah.
Lakini pia tangawizi ni nzuri kwa sisi wanaume.
Yeah.
Tuliwapendelea wenzetu mwanzoni na sisi ni zamu yetu kujivinjari sasa.
Sasa hivi umetupendelea hapa. Yaani kwamba inasisimua.
Sasa sio kusisimua, ni kuongeza nguvu zaidi. Ya, inafanya
Kusimuliwa.
Ongeza nguvu. Tuendelee.
huu unaitwa kapok kwa Kiingereza, K-A-P-O-K.
Sijaelewa.
Utaelewa?
Ndio hizi hapa.
Ehe. Tutaenda kwa pale tutaona vizuri. So huu mti wenyewe kawaida ukifika kwenye msimu unazalisha matunda kama vile kakao. Unazalisha matunda kama vile kakao. So ndani yake hakuna chochote chakula. Ni zaidi ni hizo stuff kama cotton. Hizo ni thorns ambazo ni it's against climbing defense mechanism as well.
Yaani mmepatiwa.
Usiupande.
Sufi inapatikana wapi sasa hapa
Usipande, usipande.
Okay, nitaelezea.
juu au?
Sufi Kawaida mwanzoni unaanza kuzalisha matunda ambayo hayo matunda ndani yake kuko na stuff hizo tunazoita sufi ambazo ndio hizi hapa. So hilo tunda likishakomaa lenyewe linajibust. Then hilo tunda linaanguka, yani ile shell inaanguka inabakia hizi stuff. Then baadaye zinaanguka pia. Zikishaanguka watu wanatengeneza pillows and mattresses. So inaitwa kapok au msufi. Hii ni mimea inaitwa michaichai. Michaichai ni aina ya mimea ambayo ni nzuri sana kwenye chai. Ukiachana na mambo ya chai, pia wanatengenezea cosmetics kama sabuni, essential oil kwa ajili ya mosquito repellents na insect bites, sawa? Sasa kuna sehemu mbili za matumizi kwenye mchaichai. Majani haya ambayo tunaita grasses ni kwa ajili ya chai na hizo cosmetics, lakini kuna pati nyingine kwa wale waliopata fursa ya kwenda Thailand, Malaysia huko, kuna vyakula wanaita Thai food, Thai food, Thailand huko. Sasa hivi vyakula vyenyewe wanapika kwa kutumia hizi. Yani kama ni moja kati ya spices wanazotumia kwenye hizo Thai food. Kwa hiyo ni stem ambayo wanakatakata kama vitunguu then wanachanganya na vitu vingine. Tembezi pia kuna pati ya kuona cosmetic kwa sababu nilisema pia tunatengeneza cosmetics shambani hapa.
Karibuni sana. Kwa majina Mr.
Sasa
Cosmetic hapa kwenye farm na yes, Mr.
hilo hilo jina lako Mr. Cosmetic.
Cosmetic. Tuko hapa na different cosmetic tunatengeneza hapa. Tuko na sabuni, tuko na mafuta yetu ya perfume tunatengeneza hapa, tuko na lotion, tuko na mafuta kama kwa massage different. So tuko na haya maua yetu tunaita langi langi. Haya ni maua ambayo yana smell nzuri.
Yeah.
Na nimekubali.
Na tuko na second, tuko na Coco Chanel.
Ha?
Ila Chanel kikawaida ni 5 Chanel. Ila hapa Zanzibar tuko na Chanel number 0. Ni best Chanel, tuna mix kind of spices kama vanilla, tunatia maua ya nutmeg na mafuta ya nazi.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hii Chanel number 0.
Kono best.
Nipe vitu.
Hii ni jasmine na tuko na hapa tunaita udi.
Nice.
Kawaida wenzetu wanaita ni kama ni ubani, ila hapa Zanzibar tuko na udi, na udi kawaida tunatumia kama air fresh kwa nyumba, pia tuna kwa nguo tuna kuwa na harufu nzuri.
Ndio kukuvuta hata kama nyumba hutaki kwenda, ndio unajikuta unaenda kwenye ile nyumba.
Yes, ni hii tunatumia kama kwa aroma. Unapotaka kuoa unachomewa before kwenye chumba ambacho wewe mgeni rasmi utaingia. Na no, utapotaka kuoa kwenye honeymoon.
Unapotaka kuoa tu.
Yes, kwenye honeymoon. Kwa hiyo ukiingia ndani utasikia harufu nzuri tu, ukitoka nje huku huwezi tena. Kwa hiyo ni udi huu.
Nataka uondoke nao.
Kwa hiyo tuko na hii hapa ni Vicks kutokea kwenye mdalasini wa cinnamon root. Kikawaida kwenye eucalyptus Vicks inatokea, lakini hapa tunatengeneza kwenye mizizi yetu ya cinnamon. Hata kipindi cha corona kwetu Zanzibar tulikuwa tunatumia sana mizizi ya mdalasini kama kwa kuchemsha na kujifukiza, na
Ni Vicks kabisa.
Sasa
homa inakimbiza na kichwa, mafua.
Kabisa.
naona mambo haya.
Tunatumia hii hapa ni Vicks kutoka kwenye mdalasini, na kikawaida mchaichai kwenye chai tunatumia, lakini hapa tunatengeneza lotion kwa ajili ya mosquito repellent. Unapopaka mosquito, harufu ya lemongrass haipendi kabisa.
Ni kweli.
Hii ni lemongrass, hawezi
Kwa hiyo mosquito sogea hapo.
Hapa sogea.
kusogea kabisa. Tuko na haya mafuta yake na kwa ajili ya massage, kwa ajili ya mosquito, na tuko na lotion. Ni same harufu lakini ya
Same function.
Kama hii bei gani?
hizi tunakuwa tunaziuza kwa bei zetu za Tanzania ni shilingi 10,000, 10,000.
Haipungue?
Tunafanya punguzo pia kwa.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo tuko na hii aloe vera. Aloe vera sisi huku kawaida tunatumia kwa uso, ila kwa wenzetu wazungu wanatumia kama kwa sunburn, kwa ngozi yao after sun. Na Zanzibar tuko na jua sana, kwa hiyo badala ya sani wanatumia hii lotion yake. Na tuko na hii turmeric kwa urembo wa kwa unisex, kwa wanaume, kwa wakike, kama kwa acne, kwa uso kwa na mafuta inasaidia sana hii lotion. Yes, inakausha mafuta, inaondosha pia na acne.
Hivi kwa Kiswahili nini tu? Binzari, manjano.
Binzari, hii ni binzari, ni manjano.
Binzari.
Yes.
Na ukiona hii rangi yake iko njano, ila hii haiwezi kuwa na kala kwa ukipaka, kwa sababu tuna mix na coconut oil hii hapa, pure coconut.
I stain. Process na coconut.
Na unapotumia ruti inabidi badala dakika 10 utafute maji uoshe, bila hivyo utakuwa imeganda usoni. Ila ukimaliza hapo haikwabui kwa nini, lakini inatakatisha uso.
Ukipaka afu
Yani anatofautisha kati ya binzari mzizi na binzari hii.
Na hii.
Anasema ukitumia binzari mzizi, lakini hii ukipaka haina madhara kwamba itabakia ita stain.
Yes, na pia tupo na hii kingi ya Zanzibar, karafuu. Mafuta ya karafuu ni mazuri sana, tunatumia kwa kila kitu, kwa vyakula, kwa kubadilishia ladha ya vyakula. Pia tunatumia kama ni dawa kwa meno na pia kwa migongo, kwa miguu, kwa kuchulia. Na huku kikawaida, huku kwetu watoto wa kiume tukitaka kuoa Zanzibar lazima tusingwe na hii karafuu.
Sing. Muelezee vizuri kwenye kusingwa hapo.
Kwenye kusingwa hapo sasa
Maana tunatokea bara.
Kusingwa tunatumia unga wake, unga wake huu wa karafuu unakuwa unasuguliwa nao.
picha linaanza kwenye kusingwa.
Kwa hiyo nongo zote zinatoka, unakuwa mpya.
No. No.
Yes, unakuwa mpya. Kwa hiyo hii karafuu ni hii na hii tuko tumeimix na mafuta ya nazi kidogo, coconut, kwa sababu
See.
Punguza ukali.
Hata hii eh?
zote kwa sababu tunapunguza ukali. Ni dawa moja nzuri sana, na huku kwetu kama tuna uwezo kusafirisha zaidi ya nusu kilo. Kwa sababu ni economic ya Zanzibar.
Karafuu hizo.
Baada ya utalii ni karafuu.
Ni karafuu.
Sasa hii carrier yake ni coconut oil.
Coconut, yes.
Yeah, the base is
Kwa sababu coconut ni mafuta ambayo hayana harufu kali, ina harufu nzuri, unaweza kumixia chochote kama hizi sabuni tunatengenezea.
Kwa hiyo ndio base yake.
Na pia tuko na sabuni hizi kwa ajili ya uso, kwa ajili ya ngozi, hazina matatizo kwa kuogea. Ni tofauti tofauti kama
Sogea, chukua moja moja.
Sasa hii sabuni ya mchele hii.
tuko na hii hapa sabuni ya aloe vera, tuko na sabuni ya turmeric kwa uso, inaondoa acne na inakausha mafuta.
Aloe vera.
Tuko na sabuni ya mwani. Hii mwani, tuko na rose, tuko na singo, tuko na sandalwood, tuko na lime na ginger na lemongrass, tuko na avocado sabuni, tuko na papaya, ni mchanganyiko na boresha.
Na hapa sabuni bei.
Na
Coconut oil yao pia nzuri.
Iko vizuri eh?
hii ni collection yetu basket, hii ni basket yetu ya shop.
Ngoja ni.
Very nice.
So
The coconut.
Yeah.
Licha ya kupata elimu ya viungo, lakini kuzunguka shamba hili la tangawizi ni zoezi tosha. Kupanda mnazi ni jambo la kawaida maeneo ya pwani, lakini kupanda mnazi katika shamba hili la tangawizi ni jambo la kipekee. Hivi ndivyo tunahitimisha safari Tanzania na Faraja Nyalandu tokea kwenye utalii wa kuzunguka katika bahari ya Hindi na ngalawa ya Dragon hadi leo tukizunguka naye katika shamba la viungo la tangawizi.
Margaret, welcome to our ocean view. Thank you. Come with me.
Kwa jina naitwa Pili Jumanne Shabani, ni Sales and Marketing Manager wa Santo and Travel Zanzibar. Na furaha sana kuwakaribisha katika kampuni yetu ambayo ni Santo and Travel ambayo iko based Zanzibar. Kampuni yetu inashughulika na mambo mbalimbali hasa ya utalii. Tunashughulika na mambo ya kupokea na kutembeza watalii katika sehemu mbalimbali hapa Zanzibar. Pia tunafanya safari upande wa bara kule mainland. Tunafanya pia day trip safari kwenda Mikumi, kwenda Selous. Huwa tunafanya booking za mahoteli. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wetu wote. Tunapatikana Zanzibar, Ofisi yetu ipo Kiembe Samaki Airport, Chukwani Road, na tunapenda kuambia kwamba mnaweza kutupata sehemu yoyote kwenye mitandao yetu na Facebook. Tuna website ambayo ni www.suntourznz.com. Tuna email address pale na pia tuna namba za simu, mnaweza kuwasiliana na sisi, tunapatikana masaa 24. Kwa hiyo tuko tayari kumpokea mtu yoyote na kumtembeza sehemu yoyote hapa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.